Naona vile mmejaa ngori hapa nje juu ya comments za Kibe on Stevo Simple Boy. Mad respect to Stevo Simple Boy for not overreacting like mna overreact hapa nje. Kibe is a guy who has built his whole career on rage baiting everyone. Stevo Simple Boy is the man. Amekuwa kwa game for the longest and he's proven to be timeless. I'm sure Kibe probably also has mad respect for Stevo Simple Boy. But anajua nyi wote ni watu emotional, akiwa rage bait kidogo, mtakuwa hapa nje mmejam. And that's how he makes paper. Kibe is a guy who preaches water and drinks wine. I don't understand why anyone would take anything he says personally. To relax. The internet is not a real place.
Andrew Kibe statement aside, Dr. Ofweneke, ulikuwa unacheka nini hapo? Like, where is the humor? Like, did I miss something or some shit?
Hatuwezi kuwa na watu ka Stevo Simple Boy wanapata watu.
Like, where was the humor in that statement though? Like, to start with, I'm honestly feeling like an apology is not enough and Stevo should actually be compensated. Bro, because that's a lot of personal image damage, bro. Like, what the fuck? And come to think of it, I feel like it actually exposes a lot as society, what you have normalized, what we call humor. That was just crazy. That was just crazy, bro. Bro, the apology is not enough. Stevo Simple Boy maze is a joke. That was a very insensitive one, bro.
A podcast of Dr. Ofweneke and Andrew Kibe talking about the looks of Stevo Simple Boy. And I have three perspectives. Number one perspective is that I think we must get to a place where a podcast is not built on trends, but solid conversations. It seems like when people want a podcast or a conversation to trend, is that they must attack a person. Look for a public figure, a person who's rising, tear them down, and then as you tear them down, that's how you gain leverage. Or look for anyone who's vulnerable, where you know people will laugh. Because I'm sure there are people Andrew Kibe cannot attack. He can't start attacking, let's say, the grandson of Uhuru. He can't pick up on anyone. But because he knows that Stevo Simple Boy, every time people keep on trolling him, if I mention this person, nothing will happen to me. We must get to a place of taking accountability. I've seen an apology video from Dr. Ofweneke. It's a good move in terms of branding, but in terms of you taking accountability, I feel you can do much by deleting that video, that whole episode, if Andrew Kibe does not also release an apology, and you look for Stevo Simple Boy at a personal level, actions speak louder than words. Because a lot of damage has already happened. Damage to his persona, damage in terms of branding, because words are powerful. They shape culture. They shape how people see a person. People will joke about it. People will laugh about it. It can affect his self-esteem. Do you know many men suffer low self-esteem in Africa, about 70% because of looks, either because of skin tone, either because of height, either because of how they talk, either because of money. Men suffer low self-esteem. I expected that podcast to be a podcast that can empower men to become better. But as it is, tearing down another man is also affecting the self-esteem of another man who probably also has issues to do with looks. Number two, for Andrew Kibe, I feel it's already a pattern. I've heard him criticizing from Khalif Kairo, Njugush, criticizing Sifuna. There is a group of men who are above, let's say, between the ages of 40 up to 55. They made mistakes in life. There are some who've forgiven themselves and they have chosen to empower the next generation by talking to them and working with them and being vulnerable. And I love it. For example, you'll see that there are men who've written books. They are talking about it on podcasts. These are the mistakes I made. But there's another group of men who I think have not healed and they have not forgiven themselves. So their work is that if they see any younger person rising quickly, they attack them. For example, I know this video, I'll be attacked on podcasts. Several. I've seen a number of podcasts just picking on young people. If they make a mistake in business, they beat you, they beat you. It goes beyond positive criticism to a place of hatred. I think Andrew Kibe needs to heal. As a nation, we must get to a place where we just need to say the truth. You can't be criticizing everyone. This one will not go anywhere. I know what I'm saying. You can't talk like you're God. You must get to a place of boldness and audacity as a generation. And some of these podcasts, we must just report them. Let them disappear. Because such conversations kill a nation. Number three, I think as a society, you have to get to a culture where we must define the identity of people beyond the looks. I believe people are defined more than how they look and what they have. There is something deeper. I love how Stevo Simple Boy responded. He responded with a lot of soberness. He was even wearing a hoodie for branding, meaning he took it for as a business leverage, continued to push his brand. That was a powerful response, because sometimes in life you also need to be sober. And by being sober, you realize that it calms down everything. But you need to have a culture of intellectual conversations, powerful conversations, and people don't need to be attacked for your podcast to trend. And I believe if you're able to do that, there'll be a lot of balance as a society. As a communication coach, to me, that shows me that there's a gap. That means that people are not reading enough.
So they don't even know what to talk about in a podcast. They just throw words anyhow. And we are also not working on our hearts. Out of the abundance of the hearts, our hearts, the mouth speaks. If your heart is not healed, you can't speak powerfully. So that's a gap, and we need to fix it as a society. And I believe more podcasts need to rise that will be a counter solution to some of these conversations. That is Walubengo. That's my personal perspective. Bye-bye.
Andrew Kibe ako na guts za kusema, oh, sijui Stevo Simple Boy angetolewa sijui nini asizae. Na yeye na hii kichwa yake inakaa kama banta. Andrew Kibe, kitu umeshindia Stevo Simple Boy ni ati ushaipanda sijui ndege ukaenda kuosha wanyanya huko Amerika. Hiyo peke yake. Lakini Stevo Simple Boy amekushinda kwa fame, kwa kila kitu. Na hata mtoi wa Simple Boy ukicompare na mtoi wako ni mrembo sana kuliko hiyo kichwa yako. Alafu huyo Dr. Ofweneke. Dr. Ofweneke, wewe ndio unateteaga wanaume. Unasema mambo ya mental awareness ya wanaume. Huwezi tuambia ati interview mzima Kibe anaongea mbaya kwa Stevo Simple Boy. Na wewe umenyamaza tu unacheka hapo sijui nini nini, una post interview, ukisikia watu wanapiga kelele ndio unatoa. Hatutaki kuona hiyo nguruwe inaitwa Kibe kwa interview yoyote. Mahali yote hata kwa sahi kwa TV yangu nikiona ama YouTube nikiona Kibe, hiyo kitu hata afadhali niangushe chini. Sitaki kuona hiyo sura. Kibe hawezi kuwa anatuambia ati Stevo Simple Boy ako na sura mbaya. Na yeye hataki kuanza kuongelelea masura za watu. Juu kila mtu aliumbwa na Mungu. Lakini Andrew Kibe, wewe sasa nikiweka na Simple Boy hivi, wewe huwezi fikia Stevo Simple Boy. Na hiyo kichwa yako inakaa kama banta. Ati oh, sijui angetolewa nini? Stevo Simple Boy angetolewa nini? Ati asizae. My friend, toa mtoto wako post. Tutoe mtoto wa Stevo Simple Boy to post. Tuone nani ako na mbegu poa. Haimaanishi ukiwa kiwete utazaa watoto viwete. Na haimaanishi ukiwa na upungufu yote utazaa watoto wako na upungufu. Hao watoto ndio watakuja kufanya jina Stevo Simple Boy ibadilike. So usianze kuambia Stevo Simple Boy sijui nini. Na kitu ya kwanza, urende public apology. Number one. Number two, uite Stevo Simple Boy umuombe msamaha. Kama sio hivyo, mahali yote utakuwa unaenda, tutakuwa tunakufuata tu polepole. Ukifanya interview, tunaenda kuripoti hiyo interview. Ukifanya interview, tunaripoti interview. So mtu yote atakufanyia interview, tutakuwa tunaripoti hiyo account inawekwa chini mpaka upeane apology. Same na Dr. Ofweneke, pia wewe upeane apology. Kama sio hivyo, na hiyo kichwa yako inakaa kama banta, tuko tu na wewe.
Lakini tukuwe tu honest, do you think all men deserve to sire kids? Huh? Maybe pointing fingers kwa specific person ndo mbaya, but we all know not all men are ama wanafaa ku reproduce. Kunao. Na tukianza tu na huyo Kibe, juu vitu anaongea pia.
Bana, for those bashing Andrew Kibe for saying Stevo Simple Boy should not have kids, you should know that Kibe is very intelligent. It just doesn't show up where it matters. I'm even starting to envy everyone who has met Kibe because they are lucky to have been in the same room with such zero intellect fail. Eh? A very rare character indeed. A character that has a unique way of contributing without adding much. Eh? I now see why people underestimate him because he speaks with a confidence that almost convinces people he is right. Eh? I admire his consistency because most people stop when they realize they are wrong. His simplicity when it comes to critical thinking is just admirable. He is a man who has the rare talent of speaking before his point arrives. I'd even like to explain this video to him, but I don't think the return on investment is going to be there. Uwinja maber.
Ndugu zangu ni yamkini, leo ni Jumapili ingine njema mno ambayo tunasimama na Stevo Simple Boy kama taifa, kwa sababu Stevo Simple Boy mtoto maskini ameambiwa, ndugu zangu yamkini ameambiwa hapaswi kupata watoto, ndugu zangu yamkini. Na mimi ningetaka kusema katika Biblia, Jumapili ya leo tunasoma Biblia katika kitabu cha Sikumbuke vizuri, kutoka sikumbuki kwenda hata sijui, ndugu zangu yamkini. Ilisema Mungu alituambia, mkuu alituambia endeni mtengeneze watoto. Hakutuambia ati so and so ndiye anapaswa tengeneze, huyu hapaswi. No. Alituambia endeni mtengeneze watoto mjaze dunia. Ndugu zangu yamkini, kama uko na kifaa cha kutengeneza watoto, enda utengeneze watoto Jumapili ya leo.
Usijiangalie kwa kioo, ndugu zangu, yamkini kama uko na kifaa na uko na ingredients leo, go to work, do the work, jaza dunia. Na ni mimi nimekwambia. Na ukitengeneza mtoto, watu wakikwambia ati huyu mtoto wako hakai vizuri, sijui ama wewe hupaswi kutengeneza, waambiwe kuja ongea na mimi. Nimesema kila mtu aende atengeneze mtoto. Na nyinyi kila mtu anakaa vizuri. Hakuna mtu akona sura nometa. Sura nometa ni kifaa cha kusema ati akona sura mzuri, yule mwingine akona sura mbaya. Hakuna mtu aliachiwa sura nometa na Mungu. No. Hata unaweza ambia Stevo Simple Boy hakai vizuri, watu wakwambia pia toka hapo na hizo makofia zako za upuzi, juu umefunikia upara na hupaswi kupata watoto. Ama uko na shades, juu umefunikia macho yako haikai vizuri, sasa hupaswi kupata watoto. Ama niambia mkulima toka hapo uende kule mkulima na hiyo kisoko yako. By the way, niko na kisoko ghorofa mbili hapa. Kwenye ideas kutoka. Wananiambia pia mimi sipaswi kupata watoto. Hatuwezi ishi dunia inakaa hivyo. Kila mtu ako na right ya kupata watoto. Ndugu zangu ni amkini. So tuheshimiane, tengenezeni watoto na msijiangalie kwa kioo. Wewe sio kazi yako, kwani wewe ulijiumba hivyo? Kazi yako ni kuleta wengine, si kuangalia vile unakaa. Na mnakaa vizuri by the way. You look good. I like you people, how you people look. Jumapili njema mno.
Kibe amesema hakufai kuwa na watu kama kina Stevo wanazaa wanaleta watoto duniani. Eh? Kibe anafikirianga ukapoa. Andrew Kibe ukapoa. Yaani serious, mimi sijui demu gani udetuo mse. Tukianza kuongelea watu handsome, Kibe unaweza kuwa kwa list kweli, unaweza kuwa kwa group. Tuseme sasa tunaanza kuongelea watu ambao ni handsome. Tuachane na akili kwa sababu akili haunanga. Akili hauna. Hiyo naye ni kitu niko sure hata mtoto mdogo mwenye amezaliwa anaweza kuambia huyu mzee ana hapa. So tusikie kwa watu wa akili, tuongelee tu handsome. Tukiongelea handsome, yani hauna any quality ambayo inaweza convince mwanamke kukupenda apart from gene, apart from fame. Apart from fame tu. Nothing else. So bana kutuambia ati Steve ndiye hafai kuzaa. Kwani who are you, bro? Wewe unafikiria Mungu alikuumba vizuri? Ndio maana wakupea ulemavu wa akili. Wewe hujanyoka. Na uheshimu Steve. Na hii ni warning tu. Kama Steve hawezi deal na wewe, sisi tutadeal na wewe.